Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, it's Friday. Friday, Jumaa njema kabisa hii hapa mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, kumekucha salama. Ni kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha siku nyingine tena hii hapa ya Ijumaa tarehe 25 mwezi huu hapa wa 10 mwaka 2019. Karibu sana nikusogezea vichwa vya habari vya magazeti yetu ambaye yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, Mkatavi TV hii hapa iko hewani, cha kufanya ni kuweza kusubscribe channel yako hii hapa. Kama leo ndio unaingia, basi neno hili hapo zuri jekundu limeandikwa subscribe, kama kwako lipo Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza tu ili hapo neno, na unakuwa tayari umeshajiunga na hii channel na unakuwa unapokea habari za magazeti kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri kabisa ya Kitanzania. Mpenzi mtazamaji, leo Ijumaa kama kawaida, gazeti la Ijumaa ndio linakuwa liko juu kabisa hapa, na wenyewe wanakuambia kwamba penzi la Vanessa Swahiba wa 50 Cent, wanakuambia utata mwanafunzi kushiriki uchaguzi serikali za mitaa, uongozi wa serikali ya wanafunzi watoa tamko, serikali yakiri kuwepo na changamoto nyingi sana. Huko ndani wanakuambia Kanye ampa Kim bilioni 2.3 za birthday tu, anakuambia mahaba fanya haya kumfurahisha mwapo faraga mpenzi wako. Basi wanakuambia wakati wengine wakilia kuwepo na upepo wa kisulisuli, basi Wema Sepetu aitosa mahali ya rubani. Katika habari picha unamwona Wema Sepetu huyu hapo na kushoto ndo huyo rubani. Ukurasa wa pili mpaka wa tatu unaweza kuikuta hii hapo habari. Wenyewe wanakuambia wakati wengine wakililia upepo wa kisulisuli, yani waweze kupata wanaume waolewe, Wema Sepetu yeye amekataa mahali. Basi katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia arejea uwanjani baada ya kuugua kansa. Huyu hapa katika Liverpool pamoja na Spurs, uhondo mwingine huu hapa. Mpenzi mtazamaji, gazeti la Bingwa wao kama unavyoona hapo anakuambia Mo afanya kufuru, anakuambia wagaie wachezaji pikipiki za boxer, majiko, simu za kiganjani. Anakuambia CU atema cheche, Mkude sasa hana kisingizio kuchelewa ndege. Pia anakuambia Yanga jeuri ya fedha, anakuambia waipigie chenga ya waipiga chenga mwili Pyramids, ulinzi ni wakufa mtu, wanafiki wanaojiofanya kuiombea ushindi imekula kwao. Sawa. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia kadi nyekundu ingekuwa mwisho wangu. Pia anakuambia Napoli kumbeba Ibrahimovic. Pia anakuambia wamecharuka mashabiki wa Man United wamtaka Hazard. Mpenzi mtazamaji, gazeti la Mwana Spoti wao wanakuambia Yanga pamoja na Pyramids nyota tishio kwa Sonso pamoja na Yondani. Pia anakuambia mbinu stahili zao ni hatari za hela atamba kuwamaliza. Katika hapa anakuambia Mkude Chadema kupigwa panga, anakuambia Magori afichua kichapo Afrika, ngoma Chirwa wampa kiburi. Pia anakuambia next level hiyo, Mo ashusha surprise mpya, Senzo afunguka, Kagere ageukia mzuka wa boda boda. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Manchester City yasaka mtu wao kule na Paul Gumzo, Harry Kane azua zogo Old Trafford huko. Basi magazeti haya hapo ya michezo pamoja na Hard News pamoja na udaku udaku ndio anaishia hapa mpenzi mtazamaji. Basi twende katika magazeti ya Hard News moja kwa moja. Tunaanza na Nipashe. Wao wanakuambia wasafirishaji wahamiaji haramu wabadili mbinu kuwakwepa polisi. Wanakuambia vikwazo 12 ufanyaji biashara vyanikwa. Ni ripoti ya WB yataja kodi na vibali Tanzania yaelezwa kuwa ya 141 kati ya 190 kwenye ubora. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Twende moja kwa moja katika chini hapa wenyewe wanakuambia Ruge Malila adaiwa kuugua mahabusu. Pia wanakuambia wamiliki maroli waonywa bila EFD hakuna leseni. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Mo amrudisha Magori agawa bodaboda. Katika wachezaji wa Simba kama kawaida wanakuambia Samatta waamsha wachambuzi England ni kutokana na bao lake dhidi ya Liverpool kukataliwa. Refa EPL atoa ufafanuzi. Sawa. Katika gazeti la Mtanzania wanakuambia mwili wa Mapalala kusafirishwa kijijini kwao. VAR yani VAR yavuruga mipango ya Samatta. Pia anakuambia aliyefungua kesi Umri wa kuolewa asimulia vikwazo, anakwambia aeleza alivyotumia mashirika ya kimataifa kuishawishi mahakama. Wanakwambia miili 39 iliyokutwa kwenye lori Uingereza ni ya Wachina. Anakwambia Gigy Money avutiwa na penzi la Davido na Chioma. Pia anakwambia amkata masikio mkewe kwa kupoteza simu. Wanakwambia CCM yataka Zimbabwe iondolewe vikwazo. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia kumbe Future ana wachumba watano. Wanakwambia Yanga wahama hoteli Mwanza. Wanakwambia wachezaji Simba wajazwa upepo. Wanakwambia wakabidhiwa pikipiki za Boxer, majiko, simu. Mo Dewji ampa shavu magoli, bosi mpya atema cheche. Katika gazeti la Mwananchi wao wanatuambia kwamba serikali pamoja na Mwananchi wanakuambia KPMC kuwawekea meza moja washindi wa top 100. Anakwambia Waislamu kutoka zaka, tukitoa zaka riba tunapungua katika jamii. Pia anakuambia mtihani mzito hukumu umri wa mtoto kuolewa. Pia anakuambia Mbwana Samatta atikisa dunia. Wanakuambia James Mapalala alivyopoteza mali akimsaidia rafiki yake. Wanakuambia hamahama ya halmashauri vurugu tupu. Harmonize auza nyumba tatu kuwalipa Wasafi milioni 500. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Samatta atikisa dunia. Gazeti la Habari Leo wanakuambia fisi aliyevamia msiba auawa kichwa cha toweka, hofu ya tanda. Anakuambia Tanzania yatwaa urais taasisi ya kimataifa. Wanakuambia kesi ukomo wa rais yachukua sura mpya, Tanzania yatakiwa kujitoa mahakama ya kibeberu. Pia anakuambia bodaboda zatumika kutorosha wahamiaji haramu. Hapo anakuambia wakandarasi da kusimamia barabara wakitokea sero. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Klopp hajafurahia ushindi wa Liverpool, Pyramids wamekwisha. Kilimanjaro Queens Zanzibar kundi moja huko COSAFA. Pia nakwambia Singida yaitisha Simba. Gazeti la Majira wanakwambia Rugemalira ashindwa kutokea mahakamani, watakiwa kuacha uoga, wafichue vitendo vya ukatili, wakandarasi wasiokamilisha kazi kufutiwa mikataba. Kesi ukomo wa urais ACT yajitosa rasmi, mahakama kuu ya kubali maombi yake ya kuunganishwa kwenye kesi iliyofunguliwa na mkulima, yasema chama hicho kina maslahi. Kesi ya Kabendera yaahirishwa tena. Hapo nakwambia Pinda funguka miradi inayofanywa na Magufuli. Anakwambia Mgongolwa, nguvu mnazotumia kumdhoofisha rais zielekezeni kwenye kilimo. Safi sana. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia Mo Dewji awajaza neema wachezaji Simba, awapa pikipiki, simu pamoja na rice cooker. Hapa anakwambia Yanga yahofia mashushushu Kirumba huko. Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakuambia watoweka na kichwa cha fisi aliyeuawa msibani Simba Sport Club, tumeahidi ambaye tumetekeleza. Wanakuambia walioibua uvumi afya ya JPM hawagusiki. Anakuambia aliyezusha ujio Dreamliner mpya asakwa kila kona. Hapa nakuambia hatima ya Rugemalira seti giza nene, ACT yaahidi kipigo cha mbwa koko huko CCM. Katika ukurasa wa nyuma nakuambia Mobetto amfanyia kufuru mama yake. Anakuambia Simba Sport Club wanakuambia tumeahidi tunatekeleza. Yanga yakimbia figisu, Waarabu kiroho safi Kirumba, tiketi kuanza kuuzwa leo. Gazeti la Uhuru wanakuambia mapya ibuka sakata la kukamatwa mfanyabiashara maarufu Salum Shante. Hapo anakuambia serikali yawaweka wanawake vijana mguu sawa kwa mikono. Anakuambia Spika Ndugai atamani uwiano wa 50 kwa 50 wa wabunge wanawake pamoja na wanaume. Waziri Lukuvi arudisha ekari 500 za mwekezaji kwa wananchi. Hapo anakuambia CCM ya paza sauti Zimbabwe iondolewe vikwazo katika kiuchumi. Na katika habari picha inaonekana hapo waziri mkuu akiwa na rais wa Russia mzee Putin. Katika ukurasa wa nyuma Uhuru wanakuambia silaha mbili za Zahera kuiua Pyramids FC. Anakwambia Tanzania aingia fainali michuano ya majeshi huko China. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio magazeti nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya leo.
Ijumaa tarehe 25 mwezi huu wa 10 mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuwa na mimi. Neno zuri hapo limeandikwa subscribe. Kama leo ndio naingia katika channel yako hii hapa, basi libonyeze ile hapo neno, kama lipo Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Wewe libonyeze ile neno, unakuwa tayari umeshajiunga na hii channel, basi unakuwa unapokea magazeti haya hapa kama kawaida asubuhi na mapema hapa hapa. Asante sana, tukutane kesho kama kawaida.